Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ametupa siku ya leo. Na tulipomalizia siku ya jana kwenye matafakari yetu la somo kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa, tulimalizia kwa kutazama kitu gani kifanyike kuepuka au kupambana na uzushi au imani za kizushi. Na cha kwanza tuliona ni kuepuka au kujiepusha na roho hizi zidanganyazo na watu wenye kuleta mafundisho haya. Lakini cha pili tuliona ni kujenga uwezo wa ndani kabisa na uelewa wa ndani kabisa kuhusu Biblia au neno la Mungu ili tuweze kupona. Sasa leo bila kupoteza muda, taenda tutazame kama tulivyoanza kule mwanzo kabisa, wakati tunaanza kutazama mada hii ya au eneo hili la dini au la imani, tulisema tutatazama mifano ya imani hizi za kizushi katika kwa kutazama kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza mpaka sura ya tatu inaeleza habari ya makanisa saba. Makanisa saba ambayo Yesu amesema nayo. Makanisa saba ambayo Yesu amesema nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutakwenda tutatazama haya maeneo. Cha kwanza kabisa ni kutazama Yesu anaandikia makanisa haya. Kwa nini haya makanisa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma tunaona tu kwamba kwa kanisa lililopo, kwa kanisa lililopo, kwa kanisa lililopo. Lakini kwa nini haya makanisa? Sasa tutatazama mambo machache yafuatayo. Ya kwanza, au tunahitaji kujua mambo machache yafuatayo. Kuna mijadala na mabishano mengi kuhusu kitabu cha Ufunuo. Kama kinavyoitwa ni Ufunuo. Ni mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Ni kitabu cha kinabii. Na kitu kikisha kuwa cha kinabii, basi kuna changamoto nyingi za kitafsiri. Na mara nyingi sana ni maeneo ambayo sio walimu, sio wachungaji, watumishi wa Mungu kwa msingi au kimsingi, maeneo kama haya tunayakwepa au kanisa tunakwepa. Wakati mwingine kwa nia njema tu, kwa kuchelea kufanya misinterpretation, kwa kuchelea kutoa tafsiri sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, kukimbia kufanya jambo ni suluhisho? Bwana Yesu asifiwe. Kukimbia kufanya jambo ni suluhisho? Kukimbia kufanya jambo ni kujifanya kama kobe. Bwana Yesu asifiwe. Si kobe tunamjua wote. Kobe akishaona changamoto kidogo anavuta miguu yake ya mbele, ya nyuma na shingo ndani. Bwana asifiwe. Sasa tukishakuwa na akili ya kobe, manake kuna vitu vingi tutakimbia, tutashy away kuvisema Tutashindwa kumtangaza Mungu, tutashindwa kusimama kwenye nafasi yetu. Katika mambo mengi ambayo sasa yanashindaniwa na kadhalika, lakini wanathiolojia wanakubaliana kimsingi juu ya mambo machache haya yafuatayo. Ya kwanza, wanakubaliana kuhusu maana ya kila ya neno lile lililotajwa. Yani anasema kwa kanisa lililoko Efeso andika, kwa kanisa la Pergamo andika. Kwa hiyo ukisoma kwenye Kiyunani maana ya neno Efeso linatupa ujumbe wa kitu gani au tabia za hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ile jina la Kiyunani, the Greek name ya kila mji ambayo haya makanisa yaliyokuwapo linatusaidia pia kujua tabia ya kipekee, a peculiar characteristic ambayo tunakutana nayo kwenye hiyo kanisa. Lakini cha pili tunachokiona tunaposoma maandiko haya katika Ufunuo, tunakuta kwamba haya makanisa saba ukienda ukatazama ramani, Bwana asifiwe. Hivi wangapi huwa tunasoma Biblia tunakwenda na kwenye ramani kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Si unajua nyuma ya Biblia yako kuna ramani? Bwana asifiwe. Haleluya. Umewahi kuichungulia chungulia au unahisi kama imewekwa kimakosa hivi? Bwana asifiwe. Makanisa haya yalikuwa kwenye eneo wanaita Asia Minor, Asia ndogo. Ni peninsula. Tunaijua peninsula. Bwana asifiwe. Peninsula tunaijua. Bwana asifiwe. Peninsula ni eneo la ardhi linaloingia kwenye bahari. Kwa hiyo ukiangalia kule kulikuwa na bahari tatu. Chini huku kulikuwa na bahari ya, yani sio kulikuwa, ipo. Leo ni nchi ya Turkey. Turkey ni Uturuki, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haya makanisa yote saba yalikuwa kwenye eneo moja ili wanaloita Asia Minor au Asia ndogo. Kwa hiyo ukiangalia ramani juu kuna bahari fulani. Inanipa jina inapa shida kutaja lile jina. Lakini juu kuna bahari fulani pale. Kushoto kuna bahari nyeusi, the Black Sea. Chini kuna bahari ya Mediterranean. Kwa ni kaeneo ambako kama vile yani bahari ilikatwa alafu ikajaziwa. Kama una Biblia yenye ramani, angalia Efeso. Ukishaona Efeso, then utaona yale maeneo mengine, Pergamo, Smyrna, nini nini utayaona. Bwana asifiwe. Utaona hiyo eh? Ni eneo la maji alafu hako kaeneo kameingia pale. Kwa hiyo ilikuwa ni peninsula. Sasa lakini na hili ni eneo pekee ambalo nchi ya Uturuki au hili eneo liko katikati, yani sehemu ya Uturuki iko Asia na sehemu ya Uturuki iko Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna sifa kidogo za ajabu ajabu. Hili eneo baadhi ya sehemu ziko Ulaya, baadhi ya sehemu ziko Uturuki. Kwa mfano angalia leo Efeso. Efeso ni mji gani leo? Bwana asifiwe. Au pia haituhusu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haituhusu sana ete. Bwana asifiwe. Turudi darasani kidogo tukasome jiografia yetu, hizo hizo ramani tuzitumie kidogo, na Mungu atusaidie kuona ujumbe mwingine unatoka nje ya haya maandiko. Bwana asifiwe. Na ndio maana hivyo vitu viko kwenye hilo Biblia. Kwa hiyo kuna swali la kujiuliza kwamba kwa nini haya makanisa saba? Yaani kwa nini Yesu alete ujumbe kwetu kuhusu haya makanisa saba? Mbona tunasoma habari za Korintho? Kwa nini Yesu anaiandikia Efeso na haiandikii au hasemi kwa kanisa lililoko Galatia, kwa kanisa lililoko Korintho? Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Si umesoma maneno maeneo mengi tu kwenye Biblia yako. Kwa nini makanisa haya katika hilo eneo? Sawa, hilo eneo kulikuwa na makanisa mengine. Kwa mfano anataja kanisa la Laodikia, lakini pembeni mwa Laodikia au karibu na Laodikia kulikuwa na kanisa la Kolosai. Lakini huku Uturuki, Greek, sawa, kulikuwa Greece, kulikuwa na makanisa mengine matatu. Kulikuwa na kanisa la Filipi, kulikuwa na kanisa la Thessalonike na kulikuwa na kanisa la Korintho. Lakini kulikuwa pia na makanisa mengine kama Galatia, Hierapolisi na Troa. Yote yametajwa kwenye Matendo ya Mitume. Kwa nini makanisa haya peke yake? Yaani tunataka kujaribu, tunajaribu kufikiri kwa nini huu ujumbe sasa na kwa makanisa haya na sio makanisa mengine. Ingekuwa ni kuchagua Asia, basi Asia kulikuwa na makanisa mengi, kwa nini haya saba tu? Sijui kama naeleweka, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Why this message for these seven churches and not other churches? Nyingine ziko karibu sana. Yaani anataja Efeso, lakini karibu na Efeso kuna kanisa hapa karibu sana. Kwa nini halitaji hili? Mojawapo ya sababu ni kwamba wanathiolojia wanakubaliana pia kwamba haya makanisa saba kila moja lilikumbwa na imani ya kizushi au tatizo la kipagani, a pagan problem, ambalo liliendana sana na ule mji. Tumeanza kwa kusema kwamba majina ya haya makanisa, ile Greek name, yalikuwa yanatupa maana fulani mahususi, a peculiar characteristics. Yani tukianza kutazama baadaye tutaona Efeso yani inabeba maana, Pergamo inabeba maana. Kwa hiyo sasa kila kanisa lilikuwa na tatizo lake linalofanana au kuendana na ule mji, kuendana na ile tabia ya ule mji. Bwana asifiwe. Kulikuwa na gari moja limeandikwa mtama kwa watoto. Bwana asifiwe. Sasa watoto sio watoto wadogo, watoto wasichana. Bwana asifiwe, si ndio mtumishi wa unasemaga hivyo, si ndio? Yaani mdada aliyependeza pendeza unamuita mtoto, si ndio? Kwa hiyo anasema mtama kwa watoto. Na kwa yule mtoto sio mtoto kwamba kid au what, msichana mzuri. Lakini ule mtama maana yake pia kitu cha kuvutia, chambo. Bwana asifiwe. Kila kitu kinategwa na tabia yake. Kwenye Biblia tunasema au tunasoma kwamba tujiepushe na dhambi ile ituzingayo kwa haraka. Na huwa anasema na watoto wangu na huwa anasema na wanafunzi kwamba kila kitu Kinatumika kulingana na tabia ya kile hicho kitu. Ukitaka kutega ndege, kuna kitu unatega nacho, si ndio? Nimetega mitego kabisa ile. Kuna ndege anaitwa chore, unamtega na nyanya. Bwana asifiwe. Huwezi ukamwekea fenesi akaja. Bwana asifiwe. Nyanya atakuja tu. Ukitaka kukamata kuku, mahindi, mtama. Ukitaka kukamata panya, dagaa, kipande cha nyama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tabia inavuta tatizo lako au shida yako. Ukitaka kumpata mdada, chipsi mayai, chipsi kuku, si ndio? Siku hizi ni iPhone, wale wa kiwango cha juu kidogo. Bwana asifiwe, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hiyo hilo jina la mji linabeba tatizo lake. Kila jina la moja ya hai miji inabeba tatizo lake. Kwa hiyo kulikuwa na tatizo la kipagani ambalo limekumba au limesumbua kila moja ya haya makanisa saba. Hiko ni kitu cha pili. Cha kwanza tumesema kila jina anaposema Efeso, Pergamo, Philadelphia, hiyo miji yote ukienda kwenye nyuma kwenye neno la Kiyunani linabeba tabia. Lakini cha pili, kulingana na tabia ya huo mji kulikuwa na tatizo ambalo limeambatana na huo mji. Tafsiri yake ni kwamba huwezi ukamtega labda kuku na mfupa, ila mbwa na mfupa utampata. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha tatu, haya makanisa saba kama nilivyosema pale mwanzo yalikuwa kwenye mji fulani, na huo mji ulikuwa na tatizo maalum la kipekee la kipagani. Jana tuliona kwamba wengine walijiingiza kwa siri kanisani. Kwa tunaongelea lile kundi lililojiingiza kwa siri kanisani au secret society, ambayo kihistoria imelisumbua hilo kanisa. Na tunaposema hiki tunamaanisha muda wote wa kanisa, muda wote wa maisha ya kanisa. Kanisa lina umri gani? Bwana asifiwe. Kanisa la Kristo, tunaongelea kanisa la Kristo, the Church of Christ. Mwinjilisti tusaidie. Kanisa la Kristo duniani lina umri gani? Bwana asifiwe. Alafu umekaa mbali sana kule. Tumishi, kanisa la Kristo duniani ni swali la logic la na kuhesabu tu, unaweza ukatumia hata vidole. Yaani inamaanisha tangu kanisa lianze mpaka leo. Sio, tunaongelea kanisa la Kristo, the body of Christ. Sio dhehebu lako la Kianglikana na nini sijui la Kikatoliki. The body of Christ tangu lianze duniani lina umri gani? 2024. Tunaendaenda hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kanisa lilianza lini? Baada ya kufa Kristo. Bwana, haleluya. Kanisa lilianza lini? Bwana asifiwe. Jamani, Sunday school ile changamoto. Kanisa lilianza siku ya Pentekoste. Bwana asifiwe, ndio? Kanisa likuanza alipokufa Yesu. Kabla ya Pentekoste kulikuwa kuna kitu kinaitwa huduma. Na hii ni makosa mengine tunafanya. Bwana asifiwe. Yaani mfumo wa Mungu huwa ni kuanzisha ministry. Sawa? Then ministry zinazaa local churches. Na ni local churches, sawa? Kwa sababu kanisa la Mungu au kanisa la Kristo ni ujumla, sawa? Kwa hiyo tunapoongelea sijui pale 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 hizi haya nini, hizi ni local churches. Kwa hiyo makanisa yanatakiwa yazaliwe na huduma, na hiki ndicho walichofanya.
Mitume. Ndicho alichofanya Mtume Paulo. Kanisa la Galatia limezaliwa na huduma ya Mtume Paulo alipokwenda kuhubiri Galatia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Korintho limezaliwa baada ya Mtume Paulo kwenda kuhubiri Korintho. Sio kanaeleweka? Yeye kazi yake ilikuwa ni kuzunguka. Mle anapozunguka, anapohubiri watu wanaokoka, anatafuta mtu ambaye anaona huyu anaweza, anauelewa, ana sifa, anamweka pale. Chunga, nalikuacha Krete ili upate kuyatengeneza yale na kuwaweka wazee kwenye kila mji. Baadaye unaona anatoa instructions za kusimamisha makanisa kwenye hayo maeneo. Kwa Tito mwanangu, kwa Timotheo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa lilizaliwa siku ya Pentekoste. Bwana asifiwe. Sasa kuanzia siku ya Pentekoste mpaka leo ndio hii miaka tunayo hesabu leo AD. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni muhimu kujua kwamba hakiongelei mambo ya wakati Yohana yupo au Yohana alipokuwa kule kwenye kisiwa cha Patmo. Is a lifetime of the church. Kitabu cha Ufunuo kinaongelea maisha mazima ya kanisa. Hii daka, Bwana asifiwe. Tutatazama mbele baadaye. Kwa hiyo kila kanisa lilikuwa na tatizo la kihistoria la kipagani kwa miaka hii yote. Kwa tafsiri nyingine, wakati Yesu anaiangalia Efeso wakati ule, sawa, hii kitabu hiki cha Yohana Mbatizaji, wanatheolojia wanatuambia kiliandikwa AD 96, mwaka wa 96 baada ya Kristo, baada ya kuzaliwa Kristo. Kwa hiyo anaongelea Efeso wakati wa AD 96, lakini kuna Efeso ya 2024. Sijui kama naeleweka. Cha nne, kila kanisa au kila kama ambavyo yale makanisa yote saba yalikuwapo yote wakati ule, yani ile AD 96, pia zile sifa, zile tabia, zile changamoto za yale makanisa ziko wakati wote pia, kama ambavyo yale ambayo yaliyakabili haya makanisa saba huu mwaka wa AD 96, mambo hayo hayo kwa wakati huo huo yanakabili kanisa katika nyakati zote za kipindi cha kanisa, kwenye lifetime ya kanisa, ina maana tangu wakati ule mpaka leo. Lakini kingine, hii tunaongelea sasa makanisa ya mahali, si ndio? Yaani Pergamo, Philadelphia, Efeso. Lakini kingine kwenye hizi tabia za makanisa, kwa sababu tukisoma kanisa ni nini? What is a church? Neno la Kiyunani church ni neno ecclesia. Ecclesia. Kanisa ni nini? Kanisa si majengo. Isaya 66:1. Bwana asifiwe. Isaya 66:1. Kama kuna mtu anaweza kanisaidia kusoma. Kanisa sio majengo. Na ndio maana pia Bwana asema hivi, mbingu ni mbingu, mbingu ni kiti changu cha enzi, na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Bwana asifiwe. Ni swali hilo. Ni eneo gani unaloweza kujenga Mungu akafanya makao yake? Sababu anasema mbingu nzima ni kiti chake cha enzi, dunia nzima ni mahali pa kuweka miguu. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, ni mahali gani ambapo unaweza ukajenga ukasema hapa Mungu yupo? Kwa hiyo kanisa sio, tunaposema kanisa sio majengo, kanisa sio dhehebu, sio shirika na kadhalika. Kama alivyosema ni neno la Kiyunani eklesia, likiwa na maana watu walioitwa wajitenge, people set apart by God, ili wapate kumtumikia. Lakini pia kanisa ni mwili wa Kristo, Efeso 1:22 na Wakorintho wa kwanza 12 mpaka na 27. Hiyo inasema hicho. Kanisa ni mwili wa Kristo. Lakini pia kanisa ni hekalu la Mungu. Kumbuka kwenye ile Isaya anasema hamna mahala mnapoweza kunijengea alafu mkapaita hapo ni kanisa. Kwa hiyo anasema ni hekalu la Mungu, Efeso 2:20 mpaka 21. Au tusome. Bwana asifiwe. Nataka tuokoe muda lakini naona tunaweza tukamisi kitu. Efeso 1:22. Efeso 1:22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Efeso 1:22 mpaka 23. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa ajili ya kanisa ambalo ndio mwili wake. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo. Wakorintho wa kwanza 12, 12, 12 mpaka 27. Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao na viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si mwili, je, si mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo vingi, viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, Wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Basi nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Ni hekalu la Mungu. Kanisa ni hekalu la Mungu. Waefeso 2:20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Anaongelea kanisa kama jengo, lakini sio physical building, lakini ni vile viungo ambavyo kwenye Wakorintho vinatajwa viungo. Hapa ukisoma kule hiyo nani huko Mwanzo anatutaja kama mawe, na kwenye Petro pia anasema ni kama mawe yaliyoishi. Kwa hiyo ni hekalu la Mungu. Wakorintho wa kwanza 6:19, lakini pia Rumi 12:1-2. Rumi 11:1-2. Rumi 12 samahani 1-2. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwa na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu. Wakorintho wa kwanza 6:19. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kanisa pia ni jeshi la Mungu, Efeso 6:10-20, lakini Wakorintho wa pili 10:4. Kanisa pia ni familia ya Kristo, Kristo akiwa mzaliwa wa kwanza kati ya wazaliwa wengi, Kolosai 1:15-18. Kwa tunapoongelea kanisa kwenye muktadha huu, tunapoongelea kanisa kwenye muktadha huu, tumeona kwenye hii mistari tuliosoma kuna kanisa kama mtu mmoja mmoja, the church as individual Christians, lakini kanisa kama kusanyiko la watu waliokaa pamoja kufanya jambo fulani, sawa, assembly au ushirika, watu waliokusanyika mahala fulani, tunaongelea local church, kanisa la mahali. Lakini tunaongelea pia kanisa kama ujumla wa watu wote wanaomwamini Kristo. Kwa hiyo pia hizi tabia, hizi sifa kwenye yale makanisa saba zinamhusu pia Mkristo mmoja mmoja. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema hivi, yani kuna Mkristo tukimtafuta na kumchambua anafanana na kanisa la Efeso. Tuna Mkristo tukimchambua anafanana na kanisa la Pergamo. Kuna Mkristo tukimchambua anafanana na kanisa la Philadelphia. Walau, sawa, at least one characteristic. Yawezekana una tabia tatu, yani wewe Pergamo, wewe Efeso na wewe, Bwana asifiwe, na wewe Philadelphia. Tabia tatu, tano zote, inawezekana hizi saba zote pia unazo. Lakini walau kila Mkristo tutamtafuta na tutampata kwa ufanano kwenye mojawapo ya hizi sifa za haya makanisa saba. Lakini kila kanisa kama taasisi au kanisa la mahali, nasi tutajipata kwenye huku huku. Sijui kama naeleweka eh? Yaani yawezekana tukianza kugawa madhehebu, Anglican anafanana zaidi na Pergamo mfano, Bwana asifiwe. Alafu Moravian ukimtazama kanisa la Philadelphia labda. Lakini humo ndani tena ya KKKT, kanisa la Kariakoo ukilichunguza vizuri ni Efeso. KKKT Kariakoo yani. KKKT Mviringo pale Magomeni ukimchunguza huyu Sardi. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukitazama vizuri tutaanza kuona maana ya huu ujumbe wa Kristo kwa makanisa. Kwa sababu kwenye kila kitu, kwenye kila kanisa alipokuwa anaongea nalo, utaona kulikuwa na commendation. Yani kulikuwa na pongezi au sifa nzuri, lakini ulikuwa unaona pia na yale mambo ambayo Yesu anaona yana shida kidogo. Lakini kitu cha mwisho tunapotazama leo kwenye haya makanisa yote saba, yani ujumbe mwingine tunaopata kwenye ujumla. Hapa tulikuwa tunaangalia what is the message, sawa? What is the message to the seven churches? Ni ujumbe gani tunaupata? Kuna tulisema tunu. Tunu. Tulipokuwa tunatazama bado tunaangalia kwenye mambo ya utumishi, kwenye uwakili, sawa? Kuna vitu vile tulisema vingapi? Bwana asifiwe. Au notes tumeshapoteza. Tunakuwa kama wanafunzi wa chuo. Wanafunzi wa chuo wanakuja na vidaftari vile vya peji 200 au 100. Huku nyuma naandika MT, yani hesabu, katikati hapa nafunua DS, afu huku nyuma napiga nani fluid dynamics. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kadaftari kale kale kamoja amekageuza geuza. Akiingia darasani akakisahau. Sasa sijui continuity ya mafundisho iko wapi. Kitoka darasani pale naanza kukusanya vijidaftari. Nashangaa hivi hawa jamaa sasa wanakwendaje kusoma? Bwana asifiwe. Kuna Wakristo wa hivyo toka hivyo. Bwana asifiwe. Au tuna rekodi labda, kwa hiyo hatuna tatizo kidogo. Mungu atusaidie. Lakini tulisema kuna tunu, si ndio? Kwenye kila uwakili kuna tunu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwenye kila kanisa yalisemwa. Utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Labda tukienda kule tutayaona tunapomaliza kwa haraka haraka kama tutaweza kuyapitia. Zinaitwa eternal vacations. Eternal vacations. Kuanzia sura ya pili jamani, si ndio? Kwa mfano, kanisa la kwanza ni Efeso, si ndio? Ufunuo 2, Ufunuo 2:1. Sasa wanapomalizia kabla hajaanza kanisa jingine ambalo ni ile Ufunuo 2:12 mstari wa 11, Ufunuo 2:11, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Bwana asifiwe. Nimesema kila Mkristo, kila kanisa linakabiliwa na changamoto ya mojawapo ya haya makanisa. Kwa hiyo yawezekana mimi changamoto yangu ni ya Kiefeso Efeso au ya kanisa la Efeso. Nikiishinda hiyo changamoto ya iliyokaa Kiefeso Efeso, zawadi yangu sitapatikana na madhara ya mauti ya pili. Sijui inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Zinaitwa the seven eternal vacations au tunu saba. Tunu saba. Ukienda hilo kanisa sasa lililoanza Pergamo, anapomalizia hilo kanisa la Pergamo atataja tena kitu kingine. Mstari wa 26, yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ashindaye nitampa mamlaka juu ya mataifa. Kwa kila kanisa lina mojawapo. Nizisummarize hapa. Ya kwanza, caretaker of paradise, mwangalizi wa bustani au paradiso. Ya pili ni mwangalizi wa Yerusalemu mpya, caretaker of the new Jerusalem. Ya tatu unakuwa kama mwambata wa Kristo, special companion of Christ, mtu ambaye unaambatana na Kristo. Ya nne, mfalme juu ya mataifa, ndio hiyo tumetoka kui nani, king over the nations, ile tuliyotoka kuitazama kwenye kanisa la pili. Ya tano, bibi harusi wa Kristo. Ya sita, kuhani juu ya Yerusalemu mpya, priest in the new Jerusalem. Ya saba, mfalme atakayetawala pamoja na Kristo, kings ruling with Christ over the creation. Moja ile anasema ni, kwa hiyo wengine ni kama mabodyguard wa Yesu, lakini kuna ambao watatawala pamoja na Kristo. Ukiziangalia zile nani zote kwenye kila moja ya yale makanisa utaona hizo tunu saba. Kwa hiyo maana yake kuna majaribu au kuna changamoto saba sawa sawa na haya makanisa saba ambayo inatokana na ile changamoto ya secret society au dini ya kipagani au hali ambayo imelikumba hilo kanisa kutokana na tabia zake na sifa zake kule nyuma tumeona. Lakini kwa kila anayeshinda hilo jaribu, yeye ana tunu tofauti au zawadi tofauti. Kwa maana nyingine ni kwamba Wakristo pia tutapambana na changamoto, yani katika maisha yetu ya Ukristo au katika maisha yetu ya imani, tutapambana na changamoto zenye kufanana na zile changamoto zilizotajwa kwenye yale makanisa saba. Tunaposhinda kila moja hizi changamoto, tutakuwa na zawadi au tunu zenye kufanana na kushinda hiyo changamoto. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunadhani kwamba kule mbinguni tunakwenda tunafanana. Hakuna kufanana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ufanano ni kwamba wote tutaingia pale kwenye ule mlango, lakini zawadi ni tofauti. Wewe si ushakwenda kwenye misiba? Bwana asifiwe. Kuna wengine mashada ya kubeba wawili limeandikwa baba, mama, si ndio? Sisi watu wa kawaida tunakuja kupewa vile viua vimoja vimoja, si ndio? Ndio naweka kaburini pale.
Mbinguni kuna watu watapewa kirozi kimoja. Mbinguni kuna watu watapewa lishada watasaidiwa kubeba na malaika. Tumshukuru Mungu.